Basi bwana, nikamaliza chuo, lakini mwaka wetu tukufanya graduation, japo wifi Aza alikuwa kajipanga mno. Basi siku kama mbili hivi kabla akawa ameshakuja kwa ajili ya kunichukua ili tuweze kuondoka wote. Yani alikuja mpaka Mpwapwa wifi yangu. Alikuja kunichukua ili tuweze kuondoka wote. Yani nilifurahi mno kumuona Aza wangu. Na Zawadi alikuwa ameniletea viatu, ameniletea gauni nzuri hilo ili niweze kuvaa siku ya safari. Basi hatimaye siku ikafika, tukaanza safari kutoka Mpwapwa na kuweza kurudi Dar es Salaam. Njiani sasa stori kama zote, mara ongea na simu na mpenzi wake, yani ilikuwa ni furaha mno. Japo hapo mimi nilikuwa nipo tu namsikiliza, yani nilikuwa namuona mtu jinsi alivyokuwa anabebeka. Basi kama saa 10 hivi ikawa tayari tumeshafika Ubungo, tukaendelea na safari mpaka Mkuranga na tukaweza kufika nyumbani. Mama yake akaniambia inabidi nifikie kwake, nikasema sawa. Mama alikuwa ametuandalia chakula cha usiku ili tuweze kula wote kama familia. Na mimi nikasema sawa mama, hamna shida. Basi moja kwa moja tukaenda mpaka kwao. Tukawakuta wameshafanya maandalizi yote kwa ajili ya chakula. Nilimkuta pia shangazi yangu alikuwepo na watoto wake na mume wake pia alikuwa ameshaletwa, amewekwa hapo sebleni. Basi wakafurahi kuniona na mimi nilifurahi sana kuwaona. Nikawa nahisi labda na Maliki atakuwepo, lakini mpaka mlo unaisha mwenzangu sikuwa nimemuona. Kila nikiangaza macho naona hola. Ikabidi nimuulize mama, akanijibu kwamba alipigiwa simu ila alisema kwamba yuko busy mno hawezi kuja. Nikamjibu sawa. Akaniuliza kwani hamjawasiliana naye? Nikamjibu tuliwasiliana ila sikujua kwamba hatokuja. Basi tukala pale, baadaye tukaanza safari ya kuweza kurudi nyumbani. Tulipofika nikaanza kulia kama msiba. Hapo ndo shangazi akaniambia kwani unalia nini? Huku akitaka kujua ni shida hasa ni nini inanifanya mimi nilie. Ilibidi nimueleze kila kitu. Shangazi alipiga kelele na kuanza kujilaumu kwa nini alikubali kupokea mahari ya mwanaume ambaye ni mshenzi. Aliongea maneno mengi sana. Akaniambia mwanangu, kama sio riziki yako basi achana nayo, ila kama ndio Mungu amekupangia basi atamrudisha na mtaweza kuishi maisha mazuri tu. Basi ikabidi nimwambie shangazi kwamba amwambie mama mkwe kila kitu. Basi wakaambiana huko, mimi nikaitwa. Nikaelezea vizuri mno na Aza naye akaongea. Mama akagomba kwa nini tulikaa kimya muda wote. Sisi tukabaki kimya tu. Baadaye kidogo nikamwambia mama, naomba mtusamehe, ila sisi tulijua kwamba mambo ni ya muda tu, ila naona amezidi kuwa makubwa. Basi mama akanikumbatia akaniambia Maliki atakuoa, labda kama hajatoka kwenye tumbo langu hili, alisema huku akiwa ameshikilia tumbo lake. Na alianza kulia. Tukabembelezana pale. Basi mimi nikamwambia mama tusimforce Maliki, japo nampenda sana, lakini naogopa kuolewa na mtu ambaye ameshanitoa kwenye moyo wake. Mama akasema Maliki atakuoa, labda mimi nisiwe mama yake, labda huyo mwanamke asiwe ananifahamu mimi vizuri, atanijua mimi ni nani. Basi nikaondoka zangu, nikafika nyumbani, nikaingia ndani, nikajiandaa kwa ajili ya kuswali. Nilipomaliza nikamwambia Mungu, Mungu, nakuomba kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho mimi kulia tena. Nakuomba Mungu nisaidie hata nisiwaze kuhusu Malik wala ndoa, yani nakuomba Mwenyezi Mungu uweze kunisahaulisha yote, niweze tu kupata ajira ambayo nimesomea, na Mungu nisaidie nisiondoke hapa bila kupata majibu katika yale ambayo nimekuomba. Basi nilipomaliza nikanyanyuka, nikawa namuwaza ila sio sana kama mwanzo. Siku zikaenda, nikaongea na wifi aniombee kwenye kile kibarua changu cha mwanzo. Basi Mungu amtupi mja wake. Hatimaye nikapata tena kile kibarua. Nikaanza kwenda kazini kama kawaida. Nikaanza kunenepa vizuri, nikawa mtoto mweupe, nywele nywele. Japo nikawa navaa mtandio lakini nilikuwa napendeza sana. Siku moja nikiwa na wifi tunarudi nyumbani, mama mkwe akanipigia kuwa baba mkwe ana mazungumzo na mimi, kwa hiyo nipitie nyumbani. Basi nikaenda. Kufika tukasalimiana, akaniambia mama, je, unampenda Malik? Nikamjibu ndio baba. Akasema sasa Sisi tumepanga na mama yako tumdanganye Maliki kwamba tunahitajika Usangi kijijini kwetu huko, hivyo aombe ruksa huko kazini kwake ili tuweze kwenda. Nikamuuliza kuna nini? Akaniambia chimbuko lao ni huko Usangi milimani. Wapare wanaelewa hapa. Hivyo wao huwa hawaendi kwa mganga, ila huwa wanaenda huko milimani. Kama kuna ubaya wowote umefanywa juu yetu, basi atarudi kama zamani. Ila kama ni yeye mwenyewe tu ameamua yake, basi itabidi waniruhusu niweze kuendelea na mambo yangu. Hata kama nikipata mchumba, basi niweze kuolewa. Nikamjibu sawa baba, nimekuelewa. Nikaenda nyumbani nikamhadithia shangazi, akaniambia hata yeye ameambiwa hivyo na mama yake Malik. Basi mimi niendelea na shughuli zangu kama kawaida. Bwana yule akaomba ruksa, akajibiwa kwamba atapata mwezi ujao. Kwa hiyo safari ikawa imeshindikana, wakasubiri mwezi uliofuata. Mimi nilikuwa naendelea kufanya kazi zangu kama kawaida. Nikawa kazini natongozwa sana watu tofauti tofauti, lakini mimi ikawa naogopa, maana mahari tayari imeshaliwa, nilikuwa sijajua hatima yangu ni nini. Nikajiambia acha nijitunze kwanza, nisubiri jibu, maana mwezi mmoja wala sio mwingi, mwezi mmoja sio mbali. Hatimaye mwezi ulifika na likizo ikapatikana. Safari ya Usangi ikaanza na hatimaye wakaenda mpaka huko milimani kwao. Wakafanya wafanyao na hatimaye wakafanikisha kile ambacho walikifata hapo. Mimi ikawa nataka kujua nini kinaendelea huko. Basi wakafanikiwa kurudi. Sasa wakati wapo njiani, ilikuwa ni siku ya Jumapili, huwa hatuendi kazini. Mama akanipigia simu akasema niende nyumbani tukaandae chakula pamoja na Aza. Nikamjibu sawa, nikamwambia shangazi. Akasema sawa, we nenda. Wakishafika wapokee, wasalimie kisha ondoka. Basi nikaenda tukapika pale na Aza, akawa amechangamka sana. Akaniambia mimi nilijua tu, maana nataka kushindana na watu wa milimani, atajua hajui. Mimi hapa nikaa namsikiliza tu. Nikamuuliza wifi, imekuwaje huko? Akasema mimi mwenyewe sielewi kinachoendelea. Kumbe alishaambiwa na mama yake kwamba kaka yake alikuwa amerogwa ili aweze kurudi kwa yule mwanamke, na mimi Mariam niweze kuachwa kabisa, ila akawa hataki kuniambia. Basi tukamaliza kazi pale kama saa 12 jioni hivi, ilikuwa inaelekea kama saa 1. Watu wakafika, ikiwa tayari tumeshaandaa kila kitu mezani, tumeshaandaa chakula ambacho mama alituagiza tuweze kupika. Alitaka tupike ndizi roast, tupike kuku wa kukaanga na tuweze kuandaa matunda. Wakaingia, tukasalimiana pale. Yeye hakunisalimia wala mimi sikumsalimia. Tukaingiza mizigo ndani, wakakaa mezani, walipokaa tu tukala tukamaliza. Mimi nikaaga naenda nyumbani maana kichwa kinaniuma mno. Mama akasema sawa, akapumzike, ila kesho tutakuja nyumbani. Nikamwambia sawa. Basi nikafika nyumbani, nikamwambia shangazi kwamba kesho kutakuwa na wageni. Akahoji wageni gani? Nikamwambia mama mkwe na wenzie. Akasema sawa, nimeongea na mama yako, ameshaniambia kila kitu. Kwa hiyo kesho inabidi uombe ruksa kazini ili na wewe uwepo. Nikajibu sawa. Basi nikapiga simu kwa bosi akanielewa. Ilipofika saa 4 usiku hapo sina hili wala lile, hata usingizi nilikuwa sina, nipo tu na chati na wifi yangu. Ikawa namuuliza nini kinaendelea? Akaniambia unataka kujua? Nikamjibu ndio. Akaniuliza tena una hamu ya kujua? Nikamjibu ndio. Ile ikawa na wasiwasi sana, mbona kama kuna jambo baya, kwa nini ameniuliza mara mbili mbili? Nikamwambia wifi, wewe hata usiogope kuniambia, niambie chochote kile, mimi nipo tayari kukipokea. Basi akacheka akaniambia mbona unajiamini sana, au umeshapata chaka jingine nini? Nikamjibu laiti kama ningekuwa na hilo chaka basi wewe ungeshalijua. Akasema sawa, basi ngoja nikupigie ili niweze kuambia kila kitu. Basi hapo sina hata pressure, yani nilishakubaliana lolote ambalo lingetokea. Na hiyo ndio sehemu ya 7 ya simulizi nzuri sana ya Mjeshi Wangu. Usikose kuweza kufuatilia sehemu ya 8 ya simulizi hii ambayo inaendelea kunoga, na nikusihi usiache kulike, kucomment na kusubscribe usipitwe na chochote ambacho tunakiweka hapa, lakini pia usiache kushare na mwenzako ili na yeye aweze kupata utamu huu wa simulizi. Kutoka hapa Keshe Simulizi.